Yes, bwana, leo Ishiki Sports imepata bahati kubwa sana ya kuweza kuzungumza na mmoja ya watu wakubwa wanaofanya kazi kubwa katika uwanja wa Jamhuri uliopo Dodoma. Mimi Kiepa Benedicto tutakuja kufahamu nini Ishiki Sports leo imekuletea kutoka hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hii ni FGA TV, karibu. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tunakuja kuzungumza na meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ni nani haswa? Atajitambulisha yeye, afu then tutaendelea nini kusudi ambalo limetuleta hapa. Bila shaka utakwenda kufahamu vyema kabisa. Meneja, karibu sana. Bila shaka wewe ndio ulipaswa utukaribishe, lakini tunashukuru Mungu umetubariki leo tuje kufanya mahojiano na wewe katika kuhusu uwanja huu wa Jamhuri Dodoma. Kwanza watazamaji au mtazamaji FGA TV angependa kufahamu majina yako na nafasi yako katika uwanja huu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina anaitwa Anthony Nyembela. Mimi ni meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Yes, umesema ni meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Bila shaka sio sehemu yako ya kwanza, au kama ni sehemu yako ya kwanza, lakini kudili na uwanja, matunzo ya uwanja, bila shaka umekuwa ni mzoefu. Labda ungetupa kahistoria kidogo, umetokea wapi mpaka leo hii umepewa dhamana kubwa ya kutunza miongoni mwa viwanja bora hapa nchini Tanzania?
Niko uwanjani kama kawaida, bosi wangu kustaafu ambaye Nyemba, basi mimi ndo meneja kuanzia 2001 mpaka leo niko hapa.
Sawa sawa, 2011 mpaka leo ni muda mrefu sana. Tunajaribu kutizama katika wakati wote ambao umekuwa hapa ndani ya dimba hili la Jamhuri. Tunafahamu ni uwanja ambao umetumika kwenye michezo mbalimbali mikubwa. Lakini binafsi wewe ukiulizwa juu ya na mafanikio yapi bora kabisa ambayo umekuwa nayo katika dimba hili, labda unaweza ukazungumza kwa aina gani?
Mafanikio kama ni mengi kwa sababu kwanza kabisa kwa kweli huu uwanja uko kwenye issue za kiserikali nyingi sana, lakini na hata hivyo unavyoangalia hivi sasa hivi unapendeza, ndio ujue kwamba sisi tunautunza uwanja vizuri sana. Sio sawa na viwanja vya wenzetu vile ambavyo mtu anaweza kuwa umechezea ligi tu lakini alafu kinapumzika hakifanyi shughuli zozote zile. Ndio maana unaona viwanja vya wenzetu vizuri zaidi kila mara. Havina kazi zile za vurugu vurugu kila mara. Lakini sisi kiwanja wetu wa Dodoma una issue nyingi sana za kiserikali, ndio maana unakuta saa nyingine mara wanatufungia, mara hawatufungii. Lakini hivyo hivyo tunaenda nao hivyo hivyo.
Yes, sawa. Kama umetoka kuzungumza, ni uwanja ambao pia unatumika na shughuli nyingi za kiserikali. Labda kuna utaratibu gani taasisi au watu tofauti tofauti ambao pengine wanahitaji kuja kutumia uwanja huu kwenye shughuli mbalimbali, ni utaratibu gani hasa mtu au taasisi inapaswa kuufuata?
Taratibu huwa wanazifata na ndio maana huwa wanapewa, wanautumia uwanja. Lakini sasa kwa sababu ya mambo yetu ya ligi na timu yetu iko daraja la premium, kwa hiyo tumeongea na viongozi, wameona kwanza wasitishe issue zote za ambazo zinafanyika za kiserikali zisitumike hapa, utumike mambo ya mpira tu basi.
Sasa ikitokea kwa labda kuna timu inataka ije ichezee hapa, iombe itumie uwanja huu, ni utaratibu unapaswa kutumia uwanja huu?
Timu ni wanaandika bana, timu yetu hapa tunawakubalia.
Miongoni kama umetoka kusema kuna shughuli nyingine zinaendelea, kuna shughuli za mpira zinaendelea. Kwa muda ambao uwanja unatumika huku unatumika huku, hajawahi kupata mkanganyiko au unatumia njia kama meneja kuhakikisha kwamba una balance, hakuna kitu ambacho kinaweza kuelemea upande mwingine?
Kwa sababu mimi ni mzoefu huwa na balance. Na mara mtu akija kuomba kwamba bana naomba tarehe fulani, huwa na notebook yangu ambayo huwa naiandika tarehe kwamba tarehe fulani kuna mechi, tarehe fulani hakuna. Basi yule anayekuja kuomba namwambia bwana naomba tarehe fulani hii kwa sababu hapa hamna kitu. Ndio.
Sawa, kwa mgeni labda kwenye uwanja huu wa Jamhuri Dodoma kuna madaraja mangapi, kwa maana ya sehemu mashabiki wanakaa? Kuna madaraja mangapi ambayo nyinyi mmeyaweka kwa mashabiki watapofika uwanjani wanaweza kuchagua madaraja yao?
Kwa uwanja wetu wa Jamhuri Dodoma kuna madaraja kama matatu hivi. Kuna VIP, kuna VIP A na kuna VIP B na kuna hii ya wote kwa pamoja. Mzunguko.
Na gharama huwa zinakuwaje kwa kawaida? Labda hapo kuna swali nalipata pia.
Watu kuingia kwenye mechi huwa zinapangwa na ni ziko standard kutoka kwenu uongozi wa uwanja huwa au zinapangwa na timu mwenyeji?
Gharama kwa kweli huwa tunashirikiana, yani watumishi, yani chama, yani ambao ni watu wa uwanja na timu. Ndio wale huwa wanakaa pamoja, jamani kiingilio tuweke shilingi ngapi? Basi tunaandika kiingilio, tunawatangazia watu. Ndio.
Sawa. Yes, umetoka kumsikia vyema hapa bila shaka meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma akizungumza mengi sana ambayo pengine ulitamani kuyafahamu. Bado tupo naye hapa tukiendelea kujadiliana naye vitu vingi kutoka mwaka 2011 mpaka mwaka huu 2024. Bila shaka ni miongoni mwa mameneja ambao wamefanya kazi kubwa sana na wana uzoefu wa hali ya juu kutoka hapa dimba la Jamhuri Dodoma. Sasa kwa muda ambao umekaa viwanja kutunza huu uwanja wa Jamhuri Dodoma, bila shaka umepitia ile mbivu na mbichi pia, changamoto zipo. Changamoto gani ambazo kwako huwa umezipitia kama kiongozi kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa vyema mara zote?
Changamoto ni nyingi sana ndugu mtangazaji. Kama vile unavyosema mwenyewe, kuna issue nimekuambia, kuna issue za kiserikali huwa zinafanyika. Sasa unaweza ukakuta labda kuna parade, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanafanyia parade hapa za uhuru. Kwa hiyo wanakuta wanakanyaga uwanja mpaka unakuwa hauna kile, unajua wewe mwenyewe buti zikipita uwanjani, nyasi zote zinaisha. Basi watu mnaanza moja tena kuanza kurudisha uwanja katika hali yake. Mnarudisha upya yani.
Sawa, sasa tumezungumza hapo, umezungumza kuhusu chama cha mpira, bila shaka ni Dorefa, lakini pia kuna mamlaka kama tuanze hapo kwa Dorefa. Dorefa ndo watu ambao wana mamlaka moja kwa moja kwenye huu uwanja au kuna namna nyingine?
Dorefa wana mamlaka ya yani kama ni kama mambo ya mpira, lakini wenye mamlaka zaidi ni chama mkoa ndo wenye uwanja yani. Dorefa ni kama chama tu cha mpira.
Kwa hiyo wao Dorefa kwenye kubagain labda matumizi ya huu uwanja huwa wanahusikaje kama chama cha mpira wa miguu hapa Dodoma?
Dorefa kwenye kubageni matumizi ya uwanja huwa hawapo kabisa. Wanaobageni matumizi ya uwanja ni chama mkoa ambao ndio wamiliki wa uwanja.
Okay. Sawa, labda ushiriki wa Dorefa ambao ni chama cha mpira wa miguu kwa hapa Dodoma. Vipi kuhusu TFF, ushirikiano wako wewe kama meneja, zile barua zinavyotoka, uwanja wa Dodoma umefungiwa, uwanja huku umefungiwa, huwa mnapewa taarifa kabla juu ya uwanja au huwa mnapewa zile alert kwamba bwana uwanja wenu unakwenda katika hatua mbaya, mfanye jitihada 1 2 3, au huwa mnashtuka tu barua zimetoka?
Ndugu mtangazaji, kuhusu hizo barua, TFF wana nani kanuni zao ambazo huwa wanazifanya. Kwa mfano kama hapa Dodoma, timu ambayo inatumia uwanja huu wanajua ni Dodoma Jiji. Kwa hiyo barua zao zikitoka huwa wanazilenga moja kwa moja kwa katibu wa Dodoma Jiji. Alafu katibu wa Dodoma Jiji ndo anazileta kwetu sisi uwanjani. Ndio.
Sawa. Uwanja huu unaweza ukakumbuka kidogo kabla haujatangazwa kurudishwa katika matumizi sasa msimu huu. Una miezi mingapi toka umefungiwa na nyinyi mmejitahidi kuurejesha katika ubora wake?
Sasa hivi una kama mwezi mmoja tu. Na umerudi kwenye ubora mzuri kabisa.
Siri ni nini? Mwezi mmoja na ameweza kurudisha katika ubora na TFF akakubali sasa utumike katika mashindano.
Mwaga maji mengi na kuzuia kuingia mtu yote ndani ya uwanja. Ndio. Au kutokufanyika issue yoyote.
Sawa. Waambie neno wapenzi, mashabiki na wadau wa soka, na bila shaka uwanja huu unakwenda kutumika katika mchezo wa tarehe 29 kati ya Simba na Dodoma Jiji Football Club. Wadau wa soka katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuunga mkono juhudi za vyama kama hivyo mkoa ambao wanatengeneza miundombinu, lakini pia vyama vya soka.
Mimi naomba vyama vya soka pamoja na wapenzi na wadau wajitokeze kwa wingi kuja kushangilia timu yetu ambayo itacheza hapo tarehe 29 siku ya Jumapili. Waje waishangilie timu yetu ya Dodoma Jiji, wanacheza na Simba. Na uwanja umesharudi, tumerudishwa na watu wa bodi ya ligi. Kwa hiyo hamna shida. Uwanja uko vizuri, vyumba vya timu viko safi, kila kitu walichoahidi nani hawa bodi ya ligi tumevitekeleza vyote, viko vizuri. Ndio.
Sawa, huyu ni mzee wangu meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Shukrani sana, ulikuwa ni wakati mzuri kabisa kuweza kuzungumza naye yale yote ambayo yamekuwa mazuri na umekwenda kuyafahamu vyema kabisa. Kuna swali hapo kabla sijaondoka.
Miongoni mwa vitu ambavyo pengine Watanzania wanapaswa kuvifahamu ni swali la msingi sana nilitaka kulisahau hili. Dimba hili la Jamhuri Dodoma limeanzishwa mwaka gani mpaka wewe unakuja unaupokea 2011?
Dimba hili la Jamhuri limeanzishwa toka mwaka 1977. 78 ndio ukafunguliwa uwanja ukaanza kufanya kazi. Ndio.
Na miongoni mwa timu za zamani zamani ambazo zimewahi pia kutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani?
Timu za zamani zilizowahi kutumia uwanja huu ilikuwa ni CDA Dodoma, alafu Kurugenzi ya Dodoma na Waziri Mkuu ya Dodoma.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Asante, shukrani sana. Na labda tukio kubwa la kitaifa au kimataifa ambalo limewahi dimba hili.
Tukio kubwa la kinini unasema la kimichezo au la kimataifa?
Michezo. Yes. Au mchezo wowote ule.
Ishawahi kuja hapa timu ya ishacheza CDA, kipindi hicho ni CDA Dodoma, na timu moja kutoka ilikuwa inaitwa Limbelef ya Malawi.
Okay. Sawa sawa.
Walichezaga usiku hapa.
Okay.
Ndio.
Kumbe uwanja huu una historia kubwa.
Uwanja huu una historia kubwa sana.
Okay. Sawa. Na tukio lingine labda la kimataifa tu, labda tofauti.
Tukio lingine labda ni kumwaga baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja kuagiwa hapa Dodoma.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, ni hayo machache na mengi ambayo ametoka kuyasikia kwa mzee wangu meneja uwanja wa Jamhuri Dodoma. Niseme kwamba Ishiki Sports leo ilibarikiwa kutoka hapa dimba la Jamhuri Dodoma. Mimi ni Kiepa Benedicto, hii ni FGA TV. Bye bye.